Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insan wa 'allamahu al-bayan wa sakhkhara lahu zaman wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wakila wa kafa billahi shahida. Thumma innal hamda lillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da al-isti'adha wal basmala: ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa qala aidan: ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Akhbara Rasulullah. Ayuha almuslimun, fausikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, fa innaha wasiyatu llahi lilawwalin wal akhirin. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ama hotuba leo tutaangalia maudhui inayozungumzia ahamiyatul waqt fi hayatul almuslim, umuhimu wa kuchunga wakati katika maisha ya Muislamu. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ilam, tutambue na tufahamu, innal waqt, hakika ya muda, huwa hayatul insan, ndiyo msingi mkuu wa maisha ya mwanadamu. Wa huwa umru, nao muda ni maisha, alladhi naishu fihi, maisha ambayo tunapitia ndani ya muda. Wa huwa alfardh, nao muda ni jambo ambalo limefaradhishwa kwetu sisi, lengo na makusudio nutiu Allah, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likai najaha ila Allah, lengo na makusudio, tukiutumia muda vizuri itakuwa mafanikio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, i'lamu, hakika tambueni, anna min a'zam ma yus'al anhu abdu yawma al-qiyama waqtihi, tambua ya kwamba hakika jambo zito ambalo mja atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ni muda. Hadithi ambayo kaisimulia Abi Huraira ridwanullahi ta'ala alayhi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazulu qadaman abdi yawma al-qiyama hatta yus'al an umrihi fima afnahu. Subhanallah. Mtume anatuambia kwamba la tazuru qadaman abdi, mja haweza kaunyanyua unyayo wake siku ya Kiyama, hata yusalu, mpaka jambo la kwanza aulizwe, an umrihi, kutokana na umri wake, fima afnahu, umri wake ameumaliza vipi? Subhanallah. Hili swali kila yule mwenye kuvuta pumzi, kila mtu ambaye anaitwa mwanadamu, lazima hili swali limkutie, labda tu itokee usiulizwe. Lakini Mtume akasema kwamba hivi, man suila halaka, yeyote yule mwenye kuulizwa siku ya Kiyama, basi huyo kaangamia. Sasa moja kati ya maswali ambayo tutakayokwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, Allah tuuliza kwamba hivi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ma alimta min umrika, umri wako umefanya nini? Wa fima afnahu, na huo umri umeufanyia kitu gani? Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni ndefu, inasema kwamba la tazulu qadami abdi hata yusal arba, hawezi kunyanyua mja unyayo wake siku ya Kiyama mpaka jambo la kwanza aweze kuulizwa maswali manne. Moja kati ya maswali manne ambayo atakwenda kuulizwa, an umri fima afnahu, umri ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tumeumaliza vipi? Una miaka 30, una miaka 50, una miaka 40, una miaka 70, basi lazima umri wako utakuwa mas'ul kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fima afnahu, huo umri ambao niliokujalia umeumaliza vipi? Ndani ya hii hadithi tunapata mambo makuu matano au sita kuzingatia. Jambo la kwanza, tujifunze kuutumia muda wetu vizuri ili tuepukanike na ile hadithi inasema kwamba hivi, mansuila halaka, yeyote mwenye kuulizwa siku ya Kiyama basi huyo kaangamia. Tumepewa fursa na tumepewa chansi ambazo tukizitumia vizuri katika muda wetu ambao tuliokuwa nao, katika umri wetu ambao tulikuwa nao, inawezekana ni sababu miongoni mwa sababu za kuto kuweza kuulizwa maswali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
Tumewekewa mambo matatu. Endapo haya mambo matatu tukaishi nayo na tukadumu nayo, ukweli wa kudumu nayo, itakuwa miongoni mwa sababu ya sisi waja Mwenyezi Mungu kuto kuulizwa maswali siku ya Kiyama. Hayo matatu hayo biidhnillahi taala tutakuja kuyaona Ijumaa inayokuja insha Allah. Sasa moja kati ya funzo ambayo nafunzwa kwenye hii hadithi hapa, hadithi ambayo inasema kwamba hivi mja hawezi akaunyanyua unyayo wake siku ya Kiyama mpaka jambo la kwanza aweze kuulizwa maswali manne. Moja kati ya maswali manne kutokana na umri wake, vipi umemaliza. Tunafunzwa kwamba hivi umri ambao tulikuwa nao, wakati ambao huu tulikuwa nao, jambo la kwanza tujifunze kuutumia muda wetu vizuri. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tusipende kupoteza muda uende hivi hivi. Kila sekunde ambayo inakwenda inachukua sehemu kati ya umri wako. Kila muda unapozidi kwenda mbele unachukua moja kati ya sehemu ya umri ambao uliopangiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuishi katika haya maisha duniani. Sekunde moja ikitoka sekunde dakika, ikitoka dakika saa, ikitoka saa siku, ikitoka siku wiki, ikitoka wiki mwezi, ukitoka mwezi mwaka, umeshapotea. Na kila sekunde moja ambayo inazidi kwenda mbele huwa hairudi nyuma. Moja kati ya msemo wa Kiarabu unasema kwamba hivi alwaqt kasaifun, muda ni upanga. Ukiuchezea ndivyo sivyo, upanga ambao ulionoa vizuri lazima utakuangamiza, na upanga kushika vizuri pasipo na kuchezea ovyo ovyo lazima utakupatia manufaa. Ndivyo unavyokuwa muda. Wazungu wanasema time is the money, muda ni mali, muda ni mali. Kwa hiyo kama muda ni mali, tuutumie vizuri ili kesho na kesho kutwa isije kuwa hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi ambacho Allah Tabaraka wa Taala ametupatia cha kuishi katika maisha haya mafupi ya mwanadamu. Jambo la tatu, tutumie muda ambao tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuiandaa akhira yetu. Muda ambao Allah ametujalia, basi muda tuliokuwa nao tuweze kutumia vizuri. Lengo na makusudio ni moja kati ya sababu ya maandalizi akhira yetu. Tusipotumia muda vizuri tukautumia ovyo ovyo, basi maandalizi akhira yetu tunayaandaa ndivyo sivyo. Ili akhira yetu tuweze kuiandaa vizuri, basi jambo la kwanza tuutumie muda vizuri kwa kuyafanya haya yafuatayo. Moja, ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada. Na ibada ni neno ambalo linazungumzwa kila siku ndani ya membari. Ni ibada maana yake ismu jami' likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'al. Ibada maana yake ni jina ambalo limekusanya kitu chote kile ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na kukiridhia miongoni mwa kauli na vitendo. Kauli zako ziwe nzuri na vitendo vyako viwe vizuri, upo ndani ya ibada. Na siku zote vitendo vinaathiri mno kuliko kauli zetu. Ndio maana Allah Tabaraka wa Taala akawa mwenye kutuzuia kwamba tusiwe watu ambao kuzungumza mno kuliko vitendo vyetu. Vitendo vyetu ndio vionyeshe ibada yako. Allah akasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi ambao mmeamini, kwa nini mnasema yale ambayo hamyafanyi? Bimaana kwamba hivi kufanya tendo ni bora zaidi kuliko kuzungumza. Allah akasemaje? Qabla maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, Hakika jambo kubwa ambalo linamkera Mwenyezi Mungu na kumuudhi ni kuzungumza mambo yale ambayo msiyoyafanya. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa miongoni mwa sababu za kuziandaa muda kuandaa akhira, jambo la kwanza muda kuandaa akhira yetu. Moja kati ya kuandaa akhira yetu kufanya ibada. Kufanya ibada. Lakini jambo la pili kusaidia watu. Jambo la tatu kupatanisha watu na kuishi vizuri na watu. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yatakupelekea kutokana na muda wako kuweza kuiandaa akhira yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutambua kwamba hakika wakati ambao tulikuwa nao si wakati ambao wa kuyafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Tutumie wakati kwa yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, miongoni mwa kauli nzuri, miongoni mwa vitendo vizuri, miongoni mwa mambo ambayo kufanya ibada mbalimbali, kusoma Qur'ani, kujifunza dini yako. Tufanye hayo mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr, ninaapa kwa zama za alasiri. Alasiri bimaana saa 10 kwenda mbele. Innal insana lafi khusr, ninaapa kwa zama za alasiri, hakika wanadamu wapo ndani ya hasara. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anatutambua. Allah anaapa, asema ninaapa kwa zama za alasiri, hakika ya wanadamu wapo ndani ya hasara kubwa sana. Hasara gani? Hasara za kupoteza muda pasipo na kufanya ibada. Lakini ndani ya hasara Mwenyezi Mungu akavua baadhi ya makundi, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqi watawasau bisabri. Ndani ya wanadamu ambao wapo kwenye hasara, lakini kuna wengine kawavua watu, kawavua wako kwenye makundi manne. Sasa haya makundi manne yatupasi mimi na wewe tujitathmini katika haya makundi manne ambayo Allah anasema mimi na wewe tumo. Kundi la kwanza akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, waamilu salihat. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, jambo la pili, wakafanya matendo ambayo yaliyokuwa mazuri. Jambo la tatu, watawasau bilhaqi, wakahusiana mambo ya haki. Watawasau bisabri, na wakahusiana mambo ya subira. Haya manne hapa, kama tutakuwa nayo haya manne hapa, tutaondokewa na ile hasara ambayo kaiapiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Lakini tukiwa hatuna haya manne haya, hatumwamini Mwenyezi Mungu au tukamwamini Mwenyezi Mungu lakini vitendo vikawa negative, bado imani yetu haijakaa sawa. Lakini ndani hivyo hivyo tukafanya matendo mazuri, lakini tukawa hatuna imani na Mwenyezi Mungu, bali yale matendo yetu yana nini? Yatakuwa matendo negative. Bali imani inaambatanishwa na matendo ambayo yaliyokuwa mazuri. Lakini kama una imani, imani unayo, lakini matendo ambayo unayafanya matendo si mazuri, basi imani yako haina manufaa kwako wewe. Imani yenye manufaa ni imani ambayo inayoambatanishwa na matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Ud'u rabbakum bil maghfirati wa antum bil hijab fastaghfirullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Thumma ba'd. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema ziada kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, napenda kukuhusieni kwa mara nyingine pasipo kuisahau kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu alituamrisha kwa wale ambao wakabetla kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na maudhui yetu ambayo inazungumzia umuhimu wa kuchunga wakati, muda katika maisha ya Muislamu. Tutambua kwamba maisha ambayo tunaishi, yani muda ambao tulikuwa nao ndio uhalisia wa maisha ambayo tunaishi. Muda ambao tulikuwa nao ndio uhalisia wa maisha ambayo tunaishi. Ndio maana sema inna alwaqta hayatul insan, hakika ya muda ndio maisha kamili ya mwanadamu anapitia. Na ndani ya muda huu wa mwanadamu ambao anapitia, ndani ya huu muda huyu mwanadamu atakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana tutakwenda kuulizwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala kutokana na muda ambao Allah ametujalia, muda tumeutumia vipi. Kama hadithi ambayo tulivyoiona sema kwamba la tazuru qadama al-abdi hata yusal arba, hawezi kunyanyua mja unyayo wake siku ya Kiyama mpaka aulizwe maswali manne. Moja kati ya maswali manne, an umrihi fima afnahu, kutokana umri wake ameumaliza vipi. Kwa miongoni mwa umri ambao tulikuwa nao, tumuombe sana Allah tabaraka taala umri wetu ambao tulikuwa nao tumalize katika hali kwa njema, husna khatima, yani mwisho mwema. Tumuombe sana Allah tabaraka taala atujalie umri wa mwisho mwema. Yawezekana katika maisha yako ukaishi katika maisha ambayo toa Mwenyezi Mungu, lakini siku moja tu ukaja kuteleza, na ni siku ambayo umauti unakutia. Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho huyu mwanadamu kifo chake kimefika katika maisha gani. Kwa hiyo tumuombe sana Allah tabaraka taala atudumishe katika maisha na mwisho wetu wa maisha yetu yawe ni maisha ambayo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, tumalizie hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba hadithi ambayo kasimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu qala ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, Mtume anasema laysa min yaumin, hakuna siku yeyote ile pale, yati ala al-abdi, siku ambayo inamjia mja, illa yunadi fihi, isipokuwa ile siku huwa inazungumza. Subhanallah, kila inaposema inaingia alfajiri au kila inapoingia usiku, lazima zile siku huwa zinamzungumzisha mwanadamu. Zinasemaje? Zinasema hivi: ya ibn Adam, ewe kizazi cha mwanadamu, ana khalqun jadidun. Sikiliza bwana, Mimi kwako ni siku mpya. Ana khalqun jadidun, mimi kwako ni siku mpya. Wa ana fima ta'mal alaika, na mimi kila ambalo utakalifanya katika siku hii mpya, shahidun, mimi ndio shahidi wako. Subhanallah. Wa ana, na mimi, fima ta'mal, kwa kila ambalo utakalolifanya, liwe la siri liwe la dhahiri, uwe usiku uwe mchana. Asemaje? Shahidun, mimi ni shahidi wako. Fa'mal, fanya, fanni khairan, fanya ambayo yaliyokuwa ya kheri, ushhidu laka bihi gadan, ili kesho mimi ni shahidi wako. Siku inazungumza haya maneno, inatuhusia fanya ambayo yalikuwa ya kheri, ili lengo na makusudio mimi niwe shahidi wako kesho. Kwa sababu gani? Anasema hivi, fa inni, hakika mimi ya siku, lau kad madat, ukiona nimeshaondoka hapa, lan tarani, hautoniona, lan tarani abadan, hautoniona kamwe, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Subhanallah. Kusanya kalenda zote, kalenda zote kusanya. Angalia Ijumaa leo, tarehe leo hapa ndio Ijumaa saa ya mwaka ambao uliopita. Kusanya kalenda zote. Ijumaa zitafanana, lakini tarehe zitafanana na wala mwaka utafanana. Kwa kila siku ambayo inaipita, hiyo siku inakwenda bye bye, haitokuja tena mpaka siku ya Kiyama inakuwa shahidi wako. Itakwambia fulani bin fulani, tarehe fulani tarehe fulani ulifanya kadha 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 kadha. Vipi ile hapo ulifanya kufanya? Ah, sikufanya bwana. Kufanya sawa. Paulo ta skrini, paka skrini yako hapa, iangalie. Hakuna ujanja, hakuna ujanja. Huwa si ambapo tunaupatiwa na siku ama inapoitwa siku, basi ifanyie kazi. Kama siku inatuhusia haya maneno, bimaana kwa Mwenyezi Mungu hakuna usalama. Endapo tutakapojiweka ndivyo sivyo, basi kuna ukwenda kutokuwa ndivyo sivyo hivyo hivyo. Lakini kama tukiweka maandalizi ambayo kwa mazuri na kutumia muda wetu kwa vizuri, basi kuna ukwenda kule kutakuwa na vizuri kwetu sisi hapa. Hii ndiyo hadithi ambayo tunakamilisha hotuba yetu ya leo. Tutoke na haya ndani ya hotuba yetu, tuutumie muda wetu vizuri. Kuutumia muda vizuri ni moja kati ya sababu ya maandalizi ya akhira yetu. Lengo ni makusudio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka huu wakati hapa, kuweka hizi nyakati hizi hapa, lengo na makusudio tufanye maandalizi kwa ajili ya akhira zetu. Muda ambao Allah ametupatia ni mtihani kwetu sisi, na mtihani, ili upate mtihani kuna hali mbili, kuna kufaulu au kufeli. Hayo yote hayo ya kufaulu au ya kufeli, wewe ndio una matakwa nayo kwamba ni faulu au ni feli, kama Allah tabaraka taala alivyotubainisha ndani ya Qur'an, akasema hivi: alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba uhai na umauti, lengo ni nini? Akasema liyabluwakum, lengo ni kupateni mtihani, ayyukum ahsanu amala, Nani miongoni mwenu mwenye matendo mazuri? Na ndivyo inavyokuwa mtihani ambao Allah ametupatia sisi, mtihani wa muda. Huu mtihani wa muda hapa nitakuja swali pale amba Mtume akasema kwamba hivi, la tazulu qadami al-abdi hata yusal an umri fima afnahu, mja hawezi akaunyanyua unyayo wake siku ya Kiyama mpaka jambo la kwanza aweze kuulizwa kutokana umri wake ameumaliza vipi. Hala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana fi jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr birahmatika ya aziz ghaffar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salati ayyuhal mu'minun inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta.